Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko amewashutumu viongozi wa Umoja wa Ulaya kuzuia juhudi za kuleta amani nchini Ukraine, akidai kuwa Urusi iko tayari kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa na Marekani, lakini maendeleo sasa yanategemea Kiev na wale wanaoiunga mkono. Akizungumza baada ya mkutano wake na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska, Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa mgogoro wa Ukraine unapaswa kumalizwa kwa makubaliano ya kudumu badala ya kusitisha mapigano kwa muda mfupi. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa kutoka Moscow, Kiev imeonyesha wazi kuwa haina nia ya kufikia amani ya muda mrefu. Akizungumza Lukashenko siku ya Alhamis amesema Urusi iko tayari kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa na Wamarekani. Tayari tumeshajadili swala hili mara kadhaa na Rais Putin. Tatizo lipo kwa wazungu na Zelensky. Akiwa kwenye mkutano na mjumbe wa Marekani John Nicole mapema siku hiyo, Lukashenko alisema kuwa hakuna kiongozi wa Marekani aliyejitahidi zaidi kuleta amani duniani kama Donald Trump. Anasema, ningependa kumshukuru rais wenu kwa juhudi anazofanya kuleta amani hasa katika eneo letu, alisema Lukashenko, na kuongeza kuwa Belarus iko tayari kusimama bega kwa bega na Trump na kumsaidia katika dhamira hii. Kiongozi huyu wa Belarus amedokeza kuwa wakati Washington inasukuma juhudi za kutatua mzozo huo, Brussels, Ubelgiji na Kiev bado wana matumaini ya kushinda Urusi kupitia vita, akisisitiza kuwa lengo hilo ni la kufikirika na kamwe haliwezi kutimia. Lukashenko pia ameikosoa Poland kwa kuchochea hali ya taharuki kama watu wa porini baada ya Warsaw kuishutumu Urusi kwa kuvunja anga yake kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani drones mapema wiki hii, akisema majeshi ya Belarus yaliweza kudhibiti baadhi ya ndege hizo na walitahadharisha Poland mapema kuhusu ndege nyingine, lakini walipokea tu kelele na hofu isiyokuwa na msingi. Matamshi haya yanajiri wakati dalili za tofauti baina ya Washington na washirika wake Ulaya kuhusu namna ya kushughulikia mgogoro wa Ukraine zikiendelea kuongezeka, ambapo maafisa wa Urusi na Belarus wamekuwa wakishutumu mara kwa mara Baraza la Umoja wa Ulaya kwa kuvuruga juhudi za Trump za kuleta amani na kwa kuisukuma Kiev kuendeleza madai ambayo Moscow inaona kuwa ni madai yasiyowezekana. Moscow imekuwa ikisisitiza kwa muda mrefu kuwa mkataba wa amani unapaswa kushughulikia chanzo halisi cha mzozo huo. Miongoni mwa masharti yake ni kwamba Ukraine ibaki nchi ambayo haiegemei upande wowote, isijiunge na muungano wa NATO na miungano mingine ya kijeshi, ipunguze nguvu za kijeshi, lakini pia iondoe itikadi za kifashisti na ikubali hali halisi ya sasa ya maeneo yaliyopiga kura ya kujiunga na Urusi katika kura za maoni za mwaka 2014 na mwaka 2022, ikiwemo Crimea pamoja na maeneo mengine. Lakini tukiwa hapo hapo Ulaya ya Mashariki na Ulaya ya Magharibi, tunakutana na ripoti ile ambayo inahusiana na kile ambacho kilifanywa na Urusi pale Poland. Sasa tunaambiwa Poland kwa kushirikiana na Ukraini wamesema watashirikiana na Ulaya kuimarisha ulinzi wa anga baada ya shambulio la droni kutoka Urusi. Warsaw itashirikiana na Kiev kuendeleza uwezo madhubuti wa kupambana na droni na pia kushirikiana na washirika wa Ulaya kwa ajili ya msaada zaidi wa ulinzi wa anga kufuatia shambulio la hivi karibuni la droni kutoka Urusi. Maneno haya ni ya Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk aliyoyazungumza Septemba 11. Urusi ilikiuka kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika anga ya Poland usiku wa kuamkia Septemba 10 na kulazimisha jeshi la anga la Poland kuangusha droni za Urusi kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraini. Droni 19 za Urusi zilirekodiwa zikiingia Poland katika kile maafisa wa Poland walichokitaja kuwa ni shambulio lililofanywa kwa makusudi. Akizungumza baada ya kikao cha Baraza la Usalama la Taifa la Poland, Tusk amesema washirika wa Warsaw walitoa msaada wa wazi wazi kabisa na watafanya kazi ya kuimarisha uwezo wa ulinzi wa anga wa taifa hilo. Nikimnukuu, anasema kila mtu anachukulia hili kama suala la pamoja kwa sababu ya mshikamano huu, sio maneno ya kuunga mkono tu yaliyotolewa bali pia tamko la wazi la msaada wa moja kwa moja kwa Poland, alisema Tusk kama alivyonukuliwa na vyombo vya habari. Anasema nimesikia haya kutoka kwa viongozi wa Ufaransa, Uingereza, Sweden na Uholanzi. Pia tutashirikiana na Ukraine katika kuendeleza ulinzi dhidi ya droni ambazo zimekuwa zikishambulia maeneo mbalimbali, lakini tumeandaa kikao ndani ya saa chache zijazo kwa ajili ya kujadili namna ya kubadilishana uzoefu. Kauli ya Tusk inakuja wakati Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipotangaza kwamba Poland inapanga kutuma wawakilishi wa kijeshi nchini Ukraini kwa ajili ya mashauriano na mafunzo ya jinsi ya kuangusha droni za Urusi kwa ufanisi zaidi. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari akiwa na rais wa Finland Alexander Stubb, Zelensky pia amependekeza mpango wa pamoja wa kugharamia na kuzalisha droni za kuzuia kwa kushirikiana na washirika wa Ulaya. Zelensky alisema Septemba 11 makombora yanayogharimu milioni 1, haijalishi ni ya aina gani, hayawezi kuangusha droni ambazo zina gharimu maelfu ya dola. Mapema siku hiyo, waziri wa ulinzi wa Ukraine Bwana Denis Shmyhal alisaini makubaliano na mwenzake wa Uingereza John Hill ya kuzalisha kwa pamoja droni 1000 za kuzuia kwanza kwa ajili ya kupeleka pale nchini Ukraine. Kwa mujibu wa Tusk, nchi za Ulaya pia zilikuwa zinapanga kuipatia Poland vifaa vya kijeshi ikiwa ni pamoja na ndege za kivita pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga kama vile Patriot. Nikinukuu kauli ambayo imezungumzwa upande wa Ufaransa, wamesema watazungumzia ndege za kivita aina ya Rafale. Watu wa Uholanzi wanazungumzia kuongeza silaha za ulinzi aina ya Patriot. Taarifa kutoka Uingereza ni kwamba watashirikiana na Ufaransa katika kuongeza ulinzi wa anga kwa Poland, pia zimethibitishwa. Tusk amesema fedha hazitakuwa kikwazo na kwamba Poland iko tayari kutumia fedha kwa ajili ya mifumo yenye ufanisi zaidi kutokana na tishio lililofanywa na Urusi. Waziri mkuu huyo wa Poland ameendelea kusema kwamba anaamini rais wa Marekani Donald Trump bado ana nia ya dhati ya kuiunga mkono NATO na usalama wa Poland, lakini Trump hajatoa namna au hajatoa lugha yoyote ya kuikashifu Urusi kuhusu uvamizi wa droni. Na Septemba 11 aliwaambia waandishi wa habari kwamba uvamizi huo huenda ulikuwa ni wa bahati mbaya. Rais wa Poland Karol Nawrocki, ambaye alizungumza na Trump baada ya uvamizi huo, anasema Trump alimhakikishia msaada wake kwa mujibu wa kauli iliyotolewa na Tusk. Nikimnukuu Tusk anasema, tungetamani mshirika wetu mkubwa zaidi atoe kauli kamili kuhusu tukio hili, lakini tusilalamike sana, tunapaswa kuzoea hali hii. Kwa mujibu wa uvamizi wa droni kutoka Urusi, Poland iliitisha kifungu cha 4 cha NATO ambacho kinaipa haki nchi mwanachama kuomba mashauriano pale ambapo wanaamini usalama wake upo hatarini. Maafisa wa Urusi wamekana kuhusika kabisa na shambulizi hilo. Droni za kuzuia za kasi aina ya Odin Win Hit FPV zilionyeshwa katika mtindo wa kurushwa wima, ambazo zilibuniwa kwa ajili ya kulenga na kuharibu silaha za kushambulia zisizokuwa na rubani wakati zikiwa angani. Na nchi za Ulaya zina haha kutafuta mifumo ya Ukraini ya kupambana na droni kufuatia uvamizi wa kipekee wa anga wa Poland na droni za kujitoa mhanga za Urusi ambazo zilirushwa mnamo Septemba 11. Maafisa ambao wanatengeneza droni hizo wamezungumza. Wanasema tulikuwa tayari tunajadili na upande wa Ukraine juu ya uwekezaji katika droni za kuzuia, lakini sasa tunavutiwa zaidi na droni ambazo tunazitengeneza, alisema mmoja wa maafisa wa kijeshi kutoka Ulaya ambaye hakutaka jina lake litajwe. Ndani ya saa chache baada ya shambulio hilo, kampuni ya ushauri ya ulinzi wa Ukraine inayofahamika kama Triada Trade Partners ilishuhudia ongezeko la maombi kutoka Ulaya kuhusu droni za kuzuia pamoja na mifumo ya vita ya kielektroniki EW, kwa mujibu wa Bohan Popov, mkuu wa idara ya uchambuzi kutoka katika kampuni hiyo. Anasema maombi yalikuja sio tu kutoka Poland bali pia kutoka kwa kampuni kama vile Ujerumani, Denmark na nchi za Baltic. Urusi imeonyesha kuwa hawaogopi kushambulia moja kwa moja nchi wanachama wa NATO, hivyo nchi za NATO sasa zinatafuta suluhisho. Mahitaji makubwa zaidi ni kwa ajili ya droni mpya za kuzuia ambazo Ukraine ilizalisha takribani miezi mitatu iliyopita na zilionyeshwa kwa mara ya kwanza na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Nchi za Ulaya kwa kiasi kikubwa haziko tayari kwa vita vya kutumia droni, hivyo zinakimbilia Ukraine ambayo ina uzoefu wa droni kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi. Mataifa ya magharibi yatakosa teknolojia ya bei nafuu ya kuangusha droni yakiwa yamejipatia silaha za gharama kubwa ambazo zinakusudiwa kwa mashambulizi sahihi dhidi ya malengo ghali kama makombora ya masafa marefu au makombora ya ballistic. Wakati wa shambulio la Septemba 10 ambalo lilisababisha NATO kuchukua hatua za kwanza rasmi dhidi ya jeshi la Moscow tangu uvamizi wa Ukraine uanze, kikosi cha F-16 cha ndege za Poland kilitumika, F-35 za Uholanzi kilitumika, AUX za Italia, ndege za NATO Multi-Role Tanker Transport pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga ya Ujerumani Patriot zilitumiwa, alisema katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte. Makombora ya Sidewinder yanayogharimu takribani dola 400,000 kwa kila moja Yalitumika kuangusha droni za bei nafuu za Urusi ambazo zinaripotiwa kuwa ni aina ya Gelbares, ambazo ni droni za mtego zilizotengenezwa na mbao, na hivyo hizo droni moja huwa inagharimu dola 1000 tu, huwa zinagharimu dola 10,000 tu, lakini kwa bahati mbaya nchi za kimagharibi zimetumia takribani dola 400,000 kwa ajili ya kuangusha droni za Urusi ambazo ni droni zilizotengenezwa kwa mbao, na hizo droni zenyewe ni zile droni toi ambazo zimekuwa zikitumiwa na Urusi mara nyingi zaidi kuweza kuwazungusha hao watu wa Ukraini. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana ni kwamba kama ambavyo mnasikia sasa hivi, niliwaambia siku moja nikasema nchi za magharibi ni kweli wanataka kupambana na Urusi, lakini namna ambavyo wanataka kupambana na Urusi inakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu teknolojia waliokuwa nayo Warusi ni ya mbali zaidi. Imagine leo nchi za Ulaya, yani nchi kama Ufaransa, nchi kama Ujerumani, nchi kama Poland na mataifa mengine, yani wanaenda kuomba droni, wanaenda kuomba ulinzi kutoka nchini Ukraine, ambalo taifa lenyewe hilo limekuwa likipigwa kila siku na Urusi. Yani huo ulinzi wa anga wa Ukraine ambao wanauona hawa watu wa magharibi upo, basi watu wa Urusi wamekuwa wakiudungua mara kwa mara. Sasa eti leo wanajitokeza wanasema wanaenda wakaombe msaada kutoka pale nchini Ukraine. Hili ni balaa nyingine. Ndio maana siku zote tunasema ni kwamba Urusi wako hatua 10 mbele nyuma ya hizi nchi ambazo zinajiita ni nchi za NATO, zile ambazo zinajiita nchi za Umoja wa Ulaya, na ndio maana leo unaona wanatumia takribani dola 400,000 kuharibu droni ambayo ni droni toy, yani droni iliyotengenezwa kwa mbao ambayo imegharimu dola 10,000 tu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.